Naitwa Glory. Leo hii nimewasogezea kitu kizuri sana ambacho kitakufanya wewe ubadilishe maisha yako kwa maisha jinsi unavyoishi na mpenzi wako. Wanawake wengi, wanaume wengi, jamani, mapenzi yao wanakuta hayadumu. Hayadumu kabisa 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 kutokana hawana ubunifu. Kama una ubunifu ndani ya ndoa yako, kama una ubunifu ndani ya mapenzi yako, lazima mapenzi yenu yatadumu au ndoa yenu itadumu. Mpenzi mtazamaji, jitahidi sana kuwa mbunifu wewe mwanamke, ili mradi umridhishe mpenzi wako, ili mradi umridhishe mume wako. Kama utakuwa sio mbunifu, hakika ndoa yako haiwezi kudumu wala mahusiano yako hayawezi kudumu. Kinachopaswa kikubwa zaidi ni mimi na wewe kuwa wabunifu, ili mradi mahusiano yadumu. Leo nimewasogezea mada inayosema jinsi ya kunyonya uume. Uume una staili jamani nyingi za kunyonya, eh? Huku mwanamume wako ukiwa unamnyonya uume, hakikisha kabisa, pointi ya kwanza, umebana meno yako yasije akamng'ata kile kichwa chake jamani. Utakapomng'ata mume wako inakuwa hakuna mapenzi tena, hakuna furaha tena, kwa sababu tayari umeshamtia maumivu yule mwanaume. Jitahidi moja kwa moja kubana meno ili mradi usije ukamuumiza mume wako, ukamtia maumivu makali, mpenzi mtazamaji, eh?
Ndugu yake wote wawili vibonge.
Mada ya pili au pointi ya pili, hakikisha unampapasa na mikono yako katika mwili wake huku unanyonya uume. Jitahidi sana kumpapasa mpenzi wako huku unanyonya uume wake vizuri, unalamba kile kichwa cha uume vizuri, huku unampapasa kwenye kiuno na vidole vyako viwili. Unakuwa lazima ucheze na kiuno chake huku unamnyonya. Lazima atajisikia raha na ataenjoy katika kufanya mapenzi jamani. Pointi nyingine tena mpenzi mtazamaji, chezea chuchu zake kwa umakini zaidi huku unanyonya uume. Unajua unaponyonya uume huku unachezea chuchu zake, mwanaume lazima atapiga kelele, lazima atakuwa anasikia raha ya ajabu sana. Kiukweli jitahidi kufanya hivyo ili mradi umridhishe mume wako. Mapenzi ni raha jamani, mapenzi ni uchafu jamani. Ukiingia katika mapenzi unatakiwa kila kitu uweke pembeni, ucheze na mapenzi jinsi yalivyo, mpenzi mtazamaji. Hebu kwa nini usijibadilishe wewe ukaamua mimi nifanyeje, eh? Niishije na mpenzi wangu, nitumie mbinu gani ili mradi mwanaume wako aenjoy unaponyonya uume wake. Jitahidi kufanya hivyo mara kwa mara, mpenzi mtazamaji, ili mradi mambo yaende sawia kabisa. Pointi nyingine jamani, papasa korodani yake huku unachezea uume wake. Unaweza ukapapasa korodani yake vizuri huku unaipikicha vizuri taratibu sana kwa kutumia mikono yako ambayo ni laini, eh? Huku unanyonya kichwa chako cha uume. Unamnyonya vizuri mpenzi wako, unamnyonya anasikia raha, anaenjoy. Jamani, unajua mapenzi ni raha. Jitahidi sana kufanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, ili mradi mume wako afurahi, ili mradi mpenzi wako aenjoy. Usipofanya hivyo, ni vyema kabisa huyu mwanaume atachepuka, na atakapochepuka akakutana na vitu tofauti huko nje, ndugu yangu, umekwisha, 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 mpenzi mtazamaji. Jitahidi sana kufanya hivyo ili mradi mapenzi yanoge, ili mradi mapenzi usikie raha wewe mwanamke au wewe mwanaume. Unapoingia katika penzi, unajua kabisa umeingia katika dimbwi la uchafu. Sasa ili usione dimbwi la uchafu, ni ili umpende mume wako naye akupende, ili mradi uchafu uonekane uchafu vizuri sana. Ni vyema zaidi ukawa mbunifu zaidi. Pointi nyingine pia, mpenzi mtazamaji, sugua kichwa cha mume wako katika kiganja chako. Unaweza kile kichwa ukakiweka hapa, ukawa unasugua taratibu. Lazima kuna ute utakuwa unatoka kwenye kichwa cha mume wako. Kwa hiyo hapa itakuwa palaini. Unapomsugua hivi taratibu huku unachezea chuchu zake, mwanaume anaenjoy sana. Anaenjoy na anasikia raha na anavutiwa na wewe. Atakuwa kila siku jamani, akirudi kazini, mara pipi, mara chokoleti, mara kizawadi hichi, kwa sababu unampa raha. Kama humpi raha mume wako, ni wazi kabisa atachepuka. Jamani, msitafute waume zenu wakachepuka. Kuweni wabunifu wa kina mama. Unapokuwa mbunifu moja kwa moja, mwanamume wako hawezi kuchepuka kuondoka nje ya wewe, kwa sababu kila kitu atakuwa anakipata ndani kwake. Anapata manjonjo yote, amsha amsha zote, eh? Kwa kweli anajisikia raha na anafurahi sana. Mpenzi mtazamaji, jitahidi sana kufanya hivyo mara kwa mara, eh? Ili mradi ndoa idumu, ili mradi mahusiano yadumu.
Kufanya hivyo mahusiano hayawezi kudumu hata kidogo. Jitahidi sana kubadilisha maisha yako, wewe mwanamke au wewe mwanaume. Utakapobadilisha maisha yako katika mapenzi, wewe mwenyewe utaona maisha yako vipi. Jitahidi sana kuwa msikivu kwa mwenzio, kwa sababu mapenzi ni kusikilizana pande hii na pande hii, ni jinsi gani ufanye, ni jinsi gani uelewe vipi, hivyo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, epuka sana kufanya vitu ambavyo mume wako havipendi wala mpenzi wako havipendi, utaharibu mahusiano yako. Mpenzi mtazamaji, Ni vyema zaidi ukafikiria ni nini cha kukifanya katika mahusiano kabla hujaingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano yatafanya wewe na mpenzi wako mdumu na msikie raha katika mapenzi. Asanteni sana, mtakuwa mmenisikiliza kiasi kikubwa sana mwanzo mpaka mwisho, na kwaherini.